Sahani hii moja ule na hiyo na hizo mbwa wachukue na wewe uchukue, ili mkosi ufutike katika mwili wako. Miani mate ya mbwa iende tumboni mwako, ya kwako iende tumboni ya mbwa.
Mimi nakulia porini, sijakulia kwa nana hii kwa Waswahili.
Kwa Waswahili.
Ikisha ingia tu kwenye mwili tu sumu, ngozi inaachana na nyama. Cha pili, nywele inapeperushwa na upepo, yani inaachana kabisa, meno inadondoka. Na inatumia dakika hii.
ABT Media imesafiri kutoka Chunya mjini kuelekea Itumbi, kijiji cha Kasakalawe, umbali wa kilomita zilizopungua 25. Lengo na mazumuni ilikuwa ni kufata historia ambayo watu wengi hawaijui. Na safari haikuwa rahisi. Tukiwa njiani, safari ilikuwa ni ndefu, jua lilikuwa ni kali, hivyo ikanilazimu kusimama sehemu na kuweza kupata maji kwa ajili ya kupooza kiu. Ama hakika ni nje kabisa ya mji, yani ni kijijini, na nikisema kijijini mpaka naelekea kusema ni polini. Lakini leo tutakuletea historia ya kabila la watu fulani hivi ambao watu wengi huwa wanawafahamu, lakini hawayajui maisha yao, hawajui uhalisia wao na hawajui ukweli kuhusu wao. Basi usiondoke, kaa na mimi hapa kuweza kujua ni kipi ambacho kimejiri. Wananiita Patrick Baisa, balozi wa mtaa. Kazi yangu ni kukuchukulia yale usiyoyajua na kuyaleta kwako. Chao. Yes, bwana, mambo vipi? Wananiita Babylon Busy, Starboy Wiz, Patrick Baisa, balozi wa mtaa. Kazi yangu mimi ni kukuchukulia yale ambayo yajui ili uweze kuyafahamu. Bwana, tumesafiri umbali mrefu kuja kufuatilia na kuja kuchukua habari ambazo wewe ulikuwa huzijui. Hii ni ABT Media, huko na mimi Patrick Baisa, nyuma ya kamera niko na Vasco Shots, kuweza kujua nini ambacho tumekuja kutuleta huku na nini ambacho tumekuja kukifanya. Basi kaa kwa kutulia, kaa hapo hapo kwenye channel yako ya ABT Media. Make sure kwamba una like, una comment, lakini pia usisahau kusubscribe, au sio? Bwana, leo tumeingia mazingira fulani ambayo nakuja kupiga story na watu na kujua nini ambacho kinaendelea mazingira haya. Basi usiondoke, don't be twisted. Tuko hapa mpaka time za baadaye fulani, au sio? Twenzetu. Yes, bwana, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nimesafiri kuja mpaka maeneo fulani kuhakikisha kwamba nakuletea taarifa iliyo nzuri, lakini pia taarifa pendwa, ili wewe mpenzi mtazamaji wa ABT Media uweze kujua nini ambacho sisi kama ABT tunahakikisha kwamba unakuwa unajua yale yaliyo ndani na nje ya mkoa wako, nje ya nchi yako. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa hapa kijiji hapa wananifahamu mimi ni Festo, ila kwa majina ya ukoo naitwa Beli.
Okay, Beli, nyie hamtumii majina yote mawili kwamba Beli nani labda? Beli tu au Beli?
Mimi Beli Masanja.
Okay, Beli Masanja. Bwana, nyie ni watu wa jamii gani au watu wa kabila gani?
Sisi tunaitwa Barbaig, ila ilikuja kubadilishwa jina kipindi ya vita, tukaja kuitwa jina Rais wa Mang'ati.
Okay. Kwa hiyo Mang'ati lilikuja kwa sababu ya vita.
Ilikuja kwa sababu ya vita.
Na ni kwa sababu gani?
Ni hapa kwa sababu ya vita, kwa sababu tunajulikana kivita, yani sisi hapa Tanzania ilikuwa tunaongoza sana sisi wa Barbaig ambao ni wa Mang'ati.
Okay. Kumbe bwana, umeona? Kumbe hawa jamaa ni wa Barbaig, lakini kwa sababu ya mambo ya vita na uwezo wao mkubwa wa kupambana ndo mkawa wa Mang'ati.
Ndio.
Na okay. Kwani nyie ni watu wa asili yenu kubwa kabisa, chimbuko la Wamang'ati kwa hii nchi yetu ya Tanzania ni wapi?
Kwa hapa Tanzania sisi chimbuko yetu ni mkoa wa Manyara.
Okay, Manyara, nyanda za juu kaskazini hiyo.
Ndio.
Okay. Na nyie kama Wamang'ati sasa, labda tu ningependa kufahamu au wapenzi watazamaji wangependa kufahamu kwamba nyie katika jamii yenu kiongozi wenu mkubwa huwa ni nani? Kwa mfano kuna makabila mengine wanakuwa wana mwene, sijui wanakuwa wana nani. Nyie kiongozi wenu mkubwa ni nani?
Kiongozi wetu mkubwa kwa majina anaitwa Mtamida.
Okay, huyo ndo anakuwa yeye ndo kauli, huyo ndo kauli ya mwisho.
Mfalme.
Kwa hiyo Mtamida akisema wengine wote mnasikiliza.
Ndio.
Okay. Ukizingatia kila kabila na kila tamaduni zinakuwa zina umri. Kwa mfano nyie kwenye Wamang'ati ni umri gani ukifikia kijana au mtoto wa kike binti unafikia umri wa kuweza sasa kuolewa au kuoa?
Ni umri gani ukifikia?
Ni umri tunaanzia miaka 14 kuendelea.
Miaka 14. Lakini nchi yetu inasema kwamba kuanzia miaka 18 ndio mtu anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nyewe kwenye kabila lenu la Wamang'ati miaka 14 tayari ni mtu mzima.
Ni mtu mzima ndio.
Ana uwezo wa kuoa na familia yake.
Naweza kuoa. Ndio.
Okay. Ningependa kujua pia kwamba sisi kama Wamang'ati, maana mimi nimependa kuwa Mmang'ati, nimesikia mnapambana vizuri kwenye vita.
Yeah.
Okay, sisi kama Wamang'ati au nyie kama Wamang'ati, ni chakula gani ambacho ni chakula ambacho mgeni akifika, kama mimi leo labda mmeniandalia chakula gani ambacho mgeni akifika ndio chakula pendwa kabisa, chakula cha asili yenu Wamang'ati?
Chakula yetu sisi, mgeni akija anapikiwa dona, alafu anashushia maziwa. Ikiwezekana inaweza kachinjwa hata na mbuzi.
Okay. Ila chakula pendwa kabisa ni dona pamoja na maziwa.
Na maziwa.
Okay, kwa hiyo mimi leo nitakula dona na maziwa.
Leo utakula dona na maziwa.
Okay, ningependa kufahamu Bwana Festo, unajua kila kabila lina silaha ya jadi. Kwa mfano kuna wenzetu silaha zao ni fimbo, kuna wengine silaha zao ni mikuki, kuna wengine silaha zao ni bunduki.
Ndio.
Nyie kama Wamang'ati, silaha yenu ya jadi ya kupambania vita ni silaha gani?
Sisi silaha yetu ya kupambania vita ni upinde mbani mshale. Ambayo inajulikana kwa jina hii ni mshale kwa mkuki. Hata fimbo inaruhusiwa tu.
Okay. Kwa hiyo ndio maana naona hapa kumbe uko full hapa. Hapa tayari au sio?
Yaani hapa niko full tengi.
Kwa hiyo hapa tukisema vita vikianza hapa, wewe tayari upo tayari kisilaha, kimapambano kabisa.
Yaani hapa hata ukiwa na bunduki yako hapa, yani hapa
Sasa naona hii hapa naona huku mbele kama ina weusi weusi nini? Hii nini?
hiyo baba, hiyo ni sumu.
Aha.
Ya.
Na sumu yake ikoje?
Hii sumu yake. Hii sumu yake baba hapa hii inachanganywa miti shamba tatu. Na kisa, yani miti shamba hizi mbili na unyonge ya mamba.
Okay. Na nyongo ya mamba.
Yeah. Nyongo ya mamba.
Kwa hiyo hii ukimchoma mtu hapa,
Hiyo kimchoma mtu ina dakika moja. Dakika moja hapa kitu ambacho kinatokea hapa.
hiyo dakika moja nini kinatokea?
Ikisha ingia tu kwenye mwili tu sumu, ngozi inaachana na nyama. Cha pili nywele inapeperusha na upepo, yani inaachana kabisa, meno inadondoka. Na inatumia dakika hii
Yaani kwamba ukimchoma mtu hii dakika moja ngozi inatoka, nywele zinanyonyoka.
hata yani hata inanyonyoka nywele, ngozi inaachana na nyama, kucha inadondoka, meno inadondoka.
Hebu hii shika, hii nisichezee. Hiyo shika.
Ya.
Sasa umeona ndugu kameramani wangu? Umeona silaha hizo? Yaani hii hata nikisema nikuguse tu hapo, pap, dakika moja nywele inaachana kabisa, nywele zinatoka.
Zinatoka.
Na hii silaha kali sana hii.
Kawaida.
Hii silaha sio kawaida. Hiyo silaha ni hatari kwa sababu dakika moja unajua ni ndogo sana.
Ni ndogo lakini ndio hivyo.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, hao ni Wamang'ati na wazee wa vita. Sasa kama wana silaha kama hizi ambazo ndani ya dakika moja anakuwa ameshakumaliza. Maana hii ni yani kama ni watu 10 akiwachoma choma hivi ni swala la haraka sana linakuwa limeisha. Bwana Festo, hii silaha hii bwana, hii silaha hatari sana hii. Na hii silaha ya jadi kweli ni hatari sana. Okay, lakini utaratibu wenu hapa Bwana Festo, utaratibu wenu wa kuishi hapa ukoje? Nikiwa namaanisha kwamba wanaume na wanawake mnakaa ndani ya nyumba moja au mnakaaje?
Hapa utaratibu wetu sisi, yani kama hujajitenga, kama bado upo kwa wazazi, nyumba yako inajitenga, nyumba ya mama inajitenga, na nyumba ya wageni ambayo ni Ruganga inajitenga.
Okay. Kwa hiyo kama wewe hapa labda una mabinti, labda kuna dada zako wa kike, wadogo zako wa kike, mnakaaje kati ya nyie na wadogo zenu? Mnakaa nyumba tofauti au nyumba moja?
Sisi tunakaa, tunaweza kukaa nyumba hii wa kike sebuleni au wenyewe wakalala chumbani, ila ni kwenye Ruganga.
Kwani kwenye Luganga ni nini?
Ruganga ni nyumba ya wanaume.
Okay.
Hata tukilala pamoja tu sisi hatuzuru kitu, hatuogopani.
Aha, haina shida.
Haina shida kwa sisi, kwa kikwetu haina shida.
Labda ile mtu kutaka kufanya utaratibu tofauti usiku labda haiwezekani, ni kimila kabisa.
Haiwezekani.
Na ikitokea mtu kafanya hivyo labda kajikuta kalala na dada yake,
Hiyo ni mwiko.
ni mwiko.
Ni mwiko na hawatafanya kwa sababu chimbuko yetu ndio hivyo. Sisi tumekuwa tunakuta ndio hivyo, na sisi
Okay.
Okay.
Ikaendelezwa.
Hiyo ni kama asili manake.
Ehe.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji wa ABT Media, kama unavyoendelea kutazama na kushuhudia, hii ni exclusive interview kabisa. Nimesafiri kilomita nyingi sana kuja kuufuata ukweli wa Wamang'ati, watu ambao walikuwa wanatamani kuujua. Lakini leo tuko na ndugu yetu Bwana Festo ambaye anatuambia kila kitu kuhusiana na Wamang'ati. Kama unavyoendelea kusikiliza, anakuambia vitu mbalimbali, vyakula vyao vya asili, silaha zao za jadi, lakini pia utaratibu wao wa kulala. Kuna nyie ambao tukisema leo ulale na ndugu zako wa kike, huwezi kuumaliza usiku. Lakini ndugu zetu hawa wamezaliwa wanakuta ni utaratibu na mpaka leo wanaendelea na utaratibu huo. Bwana Festo, lakini hapa nilipofika nimeona kuna wanyama, kuna mbwa, kuna mbuzi na wengine wameniambia ng'ombe ameenda machungani.
Yeah.
Utaratibu wenu wa kuishi na wanyama nyie hapa ukoje? Wanyama mnaishi nao vipi? Au wanyama nyie ni sehemu gani ya maisha yenu?
Utaratibu wetu kuishi na wanyama kama mbwa. Kama mbwa kwa sisi ni walinzi, lakini nyama hatuli. Ila hata kuwa penyewe ni mwiko sana.
Bwana, ni mwiko kumuua mbwa.
Mbwa ni mwiko sana. Yaani ikitokea bahati mbaya ukiua mbwa wenye watoto, hapa una mkosi kubwa sana, una msala kubwa sana. Inabidi wakufanyie matambiko.
Na ukimuua mbwa mwenye watoto matambiko yake yanakuwaje? Mnafanyaje ili kuonyesha kwamba umefanya tambiko?
Matambiko yake nakuwa hivi, nakuja hivi. Yaani ukiua mbwa mwenye watoto, inabidi walete ile kibuyu, kuna kibuyu fulani hivi kikubwa hivi. Kuna kibuyu kikubwa hivi, inabidi upike asali. Ukisha pika asali, unaalika wajirani. Alafu cha pili una mbwa kwa majirani unaziita mbwa mwenye watoto au mbwa matoto matoto madogo. Alafu cha pili unakuja unachinja na mbuzi. Inabidi wakutengee chombo sahani hii moja ule na hiyo na hizo mbwa. Wachukue na wewe uchukue ili mkosi ufutike katika mwili wako. Yeah.
Yaani sio kwamba wapike alafu mbwa apewe ya kwake na wewe ya kwako. Inabidi mle kwenye chombo kimoja.
Hapana. Inabidi miani mate ya mbwa iende tumboni mwako, ya kwako iende tumboni ya mbwa. Ndio mkosi ndio inatoka.
Bwana mpenzi mtazamaji, if you don't know now you know. Kama ulikuwa hujui, nadhani sasa umejua jinsi gani Wamang'ati wanavyoishi na wanyama. Hii ni inadhihirisha upendo wa namna gani kati yao wao na huyo mnyama ambao wanaishi naye. Yaani kama ikatokea umemuua mbwa mwenye watoto, anapotusimulia Bwana Festo hapa kwamba unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakula sahani moja na mbwa. Si ndio?
Yeah.
Da, bwana, hii imenishangaza sana na haya nadhani watu wengi walikuwa hawajui, wapenzi watazamaji. Basi kama unaamini kwamba ulikuwa ulifahamu hili, basi leo nalifahamu kupitia Wamang'ati, lakini pia kupitia ndugu yangu ambaye amenipokea kama mwenyeji wangu kabisa, Bwana Festo. Lakini pia Bwana Festo, nyie huku mkiwa mnataka kuoa au binti anaolewa, utaratibu wenu wa swala zima la mahari, labda kwenda kutoa mahari ukoje?
Sisi utaratibu wetu wa kutoa mahari, yani ya kwanza kabla ya yote, ya kwanza unatanguliza tumbaku. Unatanguliza tumbaku, na tumbaku yenyewe inaenda na asali. Inaenda na asali. Debe hii sehemu tofauti tofauti, lita 10 lita 10.
Moja.
Alafu ya pili ndo unaswaga sasa mahali ambayo ni ng'ombe sasa. Yeah.
Kwa hiyo zinaanza tumbaku na asali, ambayo hii tumbaku na asali inachukua muda gani ukishapeleka kwenda kupeleka ng'ombe?
Yeah. Hiyo lita 10 unapeleka kwanza siku hii, siku ya kwanza, siku ya pili una stopisha kwanza. Siku ya tatu unapeleka lita 10 nyingine. Haya, kesho yake sasa mbani siku ya ngapi? Ni siku ya 4 ndio unaswaga ng'ombe sasa.
Okay. Na utaratibu wa ng'ombe huwa ni ng'ombe ngapi labda? Idadi ya ng'ombe wangapi ndio unapeleka ili uweze kuoa?
Taratibu ya ng'ombe kwa sasa, zamani ilikuwa ni ng'ombe mbili, jike na dume. Ila sasa hivi hata ng'ombe 6 inaruhusiwa kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika. Yeah.
Bwana, kama ulivyosikia, unapeleka kwanza asali, unapeleka na tumbaku, alafu baada ya muda kidogo, siku kama mbili, unakuja unapeleka sasa mahari yenyewe ambayo ndo ng'ombe, si ndio? Lakini tunafahamu kila kabila, kila asili na kila watu wana vazi lao. Kuna Wamasai, kuna Wasukuma, kuna Wakinga na wengine wengi. Nyie Wamang'ati, vazi lenu la asili ni vazi gani?
Ya asili.
Ili ujue kabisa huyu ni Mmang'ati, anatakiwa awe amevaa nini na ameshika nini.
Vazi letu ya asili Ilikuwa zamani, ilikuwa ni ngozi. Ilikuwa ni ngozi. Kipindi ambayo ilipata Tanzania uhuru ndo tukabadilika na sisi. Tukanua kama nguo kama haya mgurori, unaona? Ila silaha yetu bado ni ile ile ya zamani, hatuwezi tukaacha.
Sawa. Nataka Festo uambie wapenzi wangu watazamaji wa ABT Media ambao wanafuatilia hapa kwamba ili wakutofautishe wewe na Mmasai, maana ulivyovaa Wamasai pia wanavaa hivi. Sasa ikitokea kasimama pale Mmasai pale Mmang'ati, tofauti yenu ili mtu aweze kutofautisha kwamba huyu ni Mmasai huyu ni Mmang'ati ni ipi?
Hapa kwa sababu tukwambie kitu kimoja, sisi na Wamasai hatuna utofauti. Haya, kama meno tunatoa meno ya chini mbili. Haya, kama masikio tunatoboa, kama matambiko ya kanyaboma tu kuhusu kwenye matambiko ya mali ni kitu kimoja. Unaona? Hata chando tu tukienda chando, tambiko yetu ni hii moja. Na sisi kwenye chando hatutumiagi kinani sindano, tunatumiaga kisu ambayo inanolewa na maziwa mabichi. Yeah.
Hiyo ndio mkiwa mmeenda jando.
Kwa hiyo sisi na Wamasai tuna utofauti.
Kwa hiyo ni wapenzi watazamaji wangu waweze kujua kwamba ukiwasimamisha Mmasai na Mmang'ati huwezi ukawatofautisha.
Huwezi kuwatofautisha kwa sababu kama meno tunatoa, masikio tunatoboa, ndo kama hivyo.
Kwani na wenyewe Wamasai silaha zao za jadi ni upinde na mkuki.
Ni hivyo, ila kwa historia inajulikana kwa sisi Wamasai wametuiga, lakini na wenyewe hii silaha nayo, kwa sababu na wenyewe pia ni wafugaji.
Okay. Na swali la mwisho kwa kumalizia, ningependa kufahamu kwamba nyie mbali na ufugaji wa Mang'ati mnajihusisha na shughuli za kilimo?
Sisi Wamang'ati zamani tulikuwa tulimi, tulikuwa tunakula nyama, tunanyonya damu kwenye ng'ombe, tunakula, lakini sasa sisi tunafuga, tunalima kila mazao kwa sasa hivi. Yeah.
Bwana, lakini pia natamani kujua nyie kama Wamang'ati, unajua toka tumefika hapa, nilivyokuwa nimefika ulivyonikaribisha, nikawa najaribu kuangalia hizi nyumba zenu, naona hazina milango. Sasa usalama unakuwaje na kwa nini hamweki milango? Yaani usalama wenu unakuwaje kipindi mnapokuwa mmelala au watu wametoka kwenda kwenye shughuli zako, usalama ukoje?
Salama. Hapa usalama upo kwa sababu sisi tunajua sana mitishamba ya kusindika boma. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweka hata mlango.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unataka kuniambia mkilala usiku labda tufanye labda fisi, maana huko ni polini ujue. Fisi au nyoka au hata mbwa wengine ambao hamjawafuga nyie, hawawezi wakaingia ndani.
Ndani hawezi kaingia.
Na hiyo ni kwa sababu
Hii kwa sababu ya sindiko ya boma. Yeah.
okay, bwana, hii nilikuwa sijui. Mimi nimekuja hapa nikawa naangalia, naona kila ninapoangalia sioni milango. Sasa nikasema hawa usiku wanalalaje? Kwa hiyo kumbe panabaki hivyo hivyo wazi.
Wanabaki hivyo hivyo.
Ni kwa cha msingi ni kwamba boma limezindikwa.
Boma limezindikwa ndio.
Kwa hiyo hapa hata sisi tukisema leo tunalala tunaondoka, kesho tuko sehemu salama.
Humu sehemu salama kabisa.
Na au sio ndugu yangu, tunalala au tunaondoka? Tunalala sisi hapa, ila tunaomba sisi bwana tutakapolala mtuwekee hata basi hata kagogo tu kafunge mlango. Maana mimi sitapata usingizi nikiona mlango hujafungwa. Na sisi sitapata usingizi kabisa.
Hapana, huo na amani tu, dalala tu vizuri.
Na ndani tunalalia nini? Tunalala kwenye ndani kuna godoro au kuna kitanda gani ndani?
Ndani kuna kitanda ya miti alafu juu unaweka ngozi ya ng'ombe.
Na kwa nini ni ngozi ya ng'ombe na sio ngozi ya mnyama mwingine?
Hapana, ngozi ya nyama nyingine haturuhusiwi, ila ngozi ya ng'ombe ndio asili yetu, ndio tulivyo.
Kwa hiyo tutalala juu ya miti ambako juu yake pana ngozi ya ng'ombe.
Yeah. Tena nalala usingizi mtamu sana kuliko hata ya godoro, ninavyojua mimi.
Kweli?
Yeah.
Bwana, nilikuwa napiga story na mwanangu au rafiki yangu, ndugu yangu, mwenyeji wangu wanamuita Festo. Na kama unavyofahamu tumeongea mambo mengi, lakini pia naamini utakuwa umeenjoy kwenye interview hii, umesikiza vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui na sasa umevijua. Lakini pia niko na mamangu hapa, atajitambulisha naye kwa majina yake, lakini pia yeye kama mama naye atatuambia yapi anayoyafahamu kuhusiana na kabila la Wamang'ati. Mama, jina lako nani?
Kwa ukoo naita nana hii Nunu. Kwa Nunu.
Nani? Nunu.
Kwa ukoo, lakini kwa kusaliwa kwa kupeleka kinini kanaita Sabina Marco.
Kwa hiyo jina la ukoo ndo unaitwa Nunu.
Nunu.
Na hilo jina limekuja kwa sababu gani?
Jina hii nakuja kwa sababu nakuta mama na baba na nai mkatia jina hiyo hiyo.
Na la kuzaliwa ndo unaitwa Sabrina?
Sabina Marco.
Sabina Marco. Sawa, na jina zuri.
Sabina Marco kwa ukoo wetu naita Nyangura.
Nyangura. Sawa sawa. Kwa hiyo mamangu Kiswahili kinakusumbua. Kwa nini sasa?
Nasema kwa nini? Mimi nakulia porini kwa Mang'ati. Sijakulia kwa nana hii.
Kwa Waswahili.
Kwa Swahili.
Haya, lakini hatutaongea, sitakuuliza maswali mengi sana kwa sababu Kiswahili najua kinakusumbua. Kwani hapo unafanya shughuli gani? Hii unayoifanya.
Hapa nashona mkanda ya sketi.
Aha, mkanda wa sketi ambao unatokana na ushanga. Na hii inakuwa ni kwa ajili ya
Kwa ajili ya urembo. Unaona nyinyi anawekaga hata nana Helena na urembo yanaweka shingoni, ingine anaweka mkononi. Ndio hivi.
na hata ninapokuona mwenyewe umependeza, unaonekana wewe ulikuwa mrembo sana enzi zako ukiwa mdada.
Sasa ni kabila yetu baba yetu tunafanya hivi hivi.
Okay.
Ni urembo
Mama, nyie kama wakina mama wa Kimang'ati, wakina mama kwenye boma huwa shughuli zenu nyie ni zipi wakina mama?
ya kina mama.
Shughuli za kina mama.
Shughuli za kina mama ni ya kupika au ni kuosha vyombo, kukamua. Haya, kikuona ng'ombe imekufa, michuna, napika nyama nakula. Kwa baba yetu ya zamani, sisi nakulia kwa baba yetu msababa, nakulia kwenye nyama, kwenye ugali, lakini ugali sio sana. Ni wenyewe ni maziwa na ugali kidogo sio sana, na nyama.
Kwa hiyo shughuli za kina mama ni kuhakikisha kwamba mnapika na watu wanakula.
Na kukamua ni wanawake tu.
Kukamua ni wanawake.
Labda wengine wale wa kijana ikikamua akuwepo kuna mama anaenda ng'ombe kambini, ikienda ng'ombe kambini anakamua wenyewe na mwenyewe anapika. Kirudi nyumbani ni kazi ya wanawake, sio kazi ya wanaume.
Aha. Na vijana wenu wa kiume wakifikisha umri gani wanaruhusiwa kwenda kuchunga?
Ni kingine kwa mwaka 4, kwa mwaka 5 na 12, 13 nilikuwa mwanaume naenda porini nachunga.
Kwa ameshakuwa mkubwa miaka 4.
Nilikuwa mkubwa.
Anaweza akaenda kuchunga ng'ombe kuanzia wangapi? Miaka 4. Miaka 4 si ni kijana mdogo sana.
Hii kijana mdogo lakini kiache kuchunga atazurura, baba hawezi kusaidia baba yake na mama yake.
Kwa hiyo inabidi awe anachunga. Na swala la kuhusu shule huku vipi? Elimu imefika huku?
Saizi dunia imebadilika jamani, shule imefika, watoto saizi mishomisa.
Wewe watoto wako wanaenda shule?
Ameenda shuleni mtoto ya mwisho.
Yuko darasa la ngapi?
La pili.
Unawashauri nini wale ndugu zetu wa Mang'ati wengine, lakini pia na tamaduni zingine wa Masai na wengine kuhusu swala la elimu, wewe unawashauri nini?
Nashauri sababu naingiza shuleni sababu ushauri na hii wa kupata elimu, sababu kikua kimalisha shule na faidika baba yake na kaka yake, sababu baba yake haipo, ndio maana atafaidika mama yake na baba yake na kaka yake.
Kumbe vizuri sana. Na nyie kama Wamang'ati mmekuwa ni watu wenye kipaumbele sana kwenye swala la kuhamasisha amani kwa kipindi cha saizi. Na labda hii uliovaa, hili ni vazi gani? Maana naona kama ngozi lakini pia lina urembo. Hili ni vazi gani?
Ni ngozi, lakini ni ngozi, lakini ni ufasi, ni ngozi. Hii ni kauni, sio nana hii, sio sketi.
Na hii wanavaa kina mama peke yao.
Anafaa kina mama peke yake na wasichana. Wasichana kienda kwenye sherehe au kwenye mwenge, kwenye sikukuu ya mwenge anafaa.
Na hapa msichana akishakuwa amekuwa mtu mzima ambaye anaruhusiwa sasa kupata mume, kuolewa, ni miaka mingapi?
Hata mwaka 15, 14 wala labda nikitarosha, lakini kisema na hii kuwaisha mtoto ya mwaka 14 kuolewa, hamna, sio vizuri.
Kuanzia miaka mingapi ndo vizuri?
Ni vizuri kuanzia mwaka 16. Imekuwa mkubwa.
Okay. Nilikuwa naongea na mama hapa ambaye ni mama wa Kimang'ati, na kama ulivyomsikia Kiswahili yeye hayuko vizuri sana, na ndio maana akajitetea toka mwanzo kwamba Kiswahili hakiwezi vizuri, lakini ameweza kutuambia yale ambayo anayajua na tumeweza kufahamu vile ambavyo tunavijua. Mama, mimi nikushukuru, lakini pia nikutakie kazi njema ya kutengeneza huu ushanga. Nadhani siku nyingine nikija ndaangalia ukishakuwa umekuwa mkanda sasa.
Hapo sawa.
Na asante sana mamangu.
Mkanda anatengeneza kama hii. Hii lakini mwenyewe atakuwa marefu, na pima size ya nana hii ya sketi ya kiuno.
Sawa sawa. Basi mama, mimi nakushukuru sana.
Okay. Bwana wapenzi watazamaji wa ABT Media, mlikuwa nami Patrick Baisa the Babylon Biz ambaye ni balozi wa mtaa. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba nawaletea yale ambayo mlikuwa myajui, lakini pia kama ulikuwa unajua basi ulikuwa hujui kiundani. Leo nilikuwa niko na ndugu zangu wa Mang'ati alimaarufu kama wa nani Balbaia.
Habari baiki.
Ehe, wa Balbai.
Yeah.
Bwana nilikuwa napiga naye story kuweza kujua nini ambacho wanacho. Naamini umejifunza kupitia exclusive interview hii ambayo nilisafiri kuja kukuletea wewe ukweli. Cha msingi ni kwamba hii ni ABT Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia waambie na wengine kwamba channel ni moja tu ambayo taarifa zote ambazo ulikuwa huzijui basi utazijua hapa. Na hii ni shilingi na huu ni upande wa pili wa shilingi. Bwana chao.